Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Kwa jina naitwa Halima Kopwe, Miss Tanzania mwaka 2022, lakini ni mwakilishi wa Tanzania kwenye mashindano yaliyofanyika this weekend Mumbai, ambayo ni mashindano ya dunia ya urembo Miss World. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru watu wote ambao walinishika mkono kwenye safari yangu nzima kuanzia naanza Miss Tanzania mpaka nafika Miss World. Kama tunavyojua sisi warembo tunaanzia ngazi za chini mpaka tunafika juu. Kwa hiyo napenda kuwashukuru wale watu wote walionishika mkono kuanzia naanzia Miss Mtwara mpaka nafika Eastern Zone, mpaka nafika Miss Tanzania na finally kufika Miss World. Mimi si kitu nikisema kwamba nimefanya peke yangu, hapana. Nilikuwa na watu nyuma yangu na Miss Tanzania Organization imenishika mkono sana mpaka kufika Miss World. Kwa leo nitaongelea mambo machache kama maandalizi ya safari yangu ya kushiriki katika mashindano ya urembo wa dunia, ushiriki wangu katika mashindano ya urembo wa dunia, mafanikio na changamoto nilizopitia na maoni na ushauri nilionao kwa ajili ya watu ambao wananiangalia leo. Kwanza kabisa, mimi nilishinda mwaka 2022 kama mnavyokumbuka, lakini nimeenda Miss World 2024. Labda nianze kwenye kuclear hichi kitu. Miss World 2021 ilisogezwa mbele kidogo kwa sababu tunajua tuko na changamoto ya magonjwa ya COVID-19, uviko 19. Kwa hiyo hii kitu ili affect vitu vingi ikiwemo mashindano ya urembo. And that's why mwaka 2021 ikasogezwa ikawa 2022. 22 ikasogezwa 2023. Ndio maana hata sashi yangu ninavyovaga inaandikwa Miss World Tanzania 2023 kwa sababu mashindano yetu yalikuwa yafanyike 2023. Lakini katika hichi kipindi pia India wakawa na uchaguzi wa serikali. Kwa hiyo wakawa hawataki kufanya katika kipindi ambacho hawana uhakika na usalama kivile. Kwa hiyo wakataka tufanye 2024. Na ndio maana mimi sikuenda Miss World 22, nienda 24 kwa sababu ya changamoto mbalimbali kama uviko na uchaguzi wa India. And finally nikaweza kwenda mwaka 2024. Kitu kingine ni maandalizi yangu kipindi naenda Miss World. Kwa watu ambao hawajui Miss World nini kinafanyika, nipende tu kuwakumbusha kwamba Miss World ni shindano, kuna finali, lakini kabla ya finali kuna challenges mbalimbali ambazo zinafanyika hapo katikati mpaka kufikia finals. Kuna challenges kama Miss World Talent, Miss World Top Model, Miss World Multimedia, Miss World Head to Head na vitu kama vile. Mimi nilijikita sana kwenye mradi kazi, which ndo kiini cha Miss World, Beauty with a Purpose. Mrembo ambaye anasaidia jamii yake kupitia mradi kazi wake. Kwangu mimi nilikuwa na project inaitwa My Blood My Generation, kwa Kiswahili ni damu yangu kizazi changu. Nilianza hiyo project mwaka 2021 kabla hata sijafika Miss Tanzania, na aim yangu ilikuwa ni kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Historia fupi. Mimi nilianza hii project kwa sababu dadangu alipoteza mtoto wake akiwa na miezi 8 tumboni. Na katika hii process nzima niliona jinsi gani alikuwa affected na hichi kitu, mpaka akawa amekuwa affected sana, hata akili yake ikawa haiko sawa, ana depression sana kwa sababu amepoteza mtoto wake akiwa hata hajajifungua. Nikasema kwa nini hichi kitu kinatokea? Ngoja mimi nifanye kitu ili hivi vitu visiendelee kutokea. Na kipindi hicho nilikuwa tu na idea ya kwamba nataka nifanye, lakini baadaye nikaja akaanzisha project ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan akasema kwamba sisi wote tunatakiwa tujiunge pamoja, tusaidie kina mama wajifungue salama. Jiongeze Tuwavushe Salama. Kwa hiyo nika emerge hii project anayo campaign ambayo ameanza Mama Samia na kile kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kukifanya, nikasema this is a very good thing, ngoja nifanye hichi kitu. Ndio nikaanza nacho kabla sijaenda Miss Tanzania, na kwa bahati nzuri nikashinda Miss Tanzania Beauty with a Purpose. Nilikuwa mshindi namba 1. Baada ya pale nikaenda Miss World na nikaingia top 10 Beauty with a Purpose project. Kwa hiyo Tanzania imetajwa katika nchi 10 bora kutoka kwenye nchi 112 bora, Tanzania imeingia top 10 Beauty with a Purpose project kupitia project yangu mimi ya My Blood My Generation ya kupunguza vifo vya mama na watoto kipindi cha kujifungua kutokana na damu nyingi kuwatoka, lakini pia kuboresha afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote ambao waliunga na mimi katika hii project, na project yangu pia imeweza kunipa marks nyingi, nikaonekana kule mpaka nikaweza kufika top 40 ya Miss World. Kwa hiyo kwa Tanzania mwaka huu tumeweza kuingia katika nchi 40 bora kati ya nchi 112 duniani. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wote walio support kwenye project na walionipigia kura. Nilikuwa na campaign mbalimbali pale nikiwa Miss World kama Save the Tiger na nini, nimeiona hii kwenye mitandao ya kijamii, lakini zile zote zilikuwa ni kuomba kura kwa Tanzania. All in all, Napenda kuwashukuru wote kwa sababu safari yangu sikuwa peke yangu, nilikuwa na watu wanaoni support, nilikuwa na Air Tanzania ambao wamenisponsor kwenye safari yangu kwenda na kurudi, nimekuwa na Miss Tanzania Organization ambao wamesupport project yangu, nimekuwa na ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wananipa moyo na kuhakikisha sikati tamaa, and all I can say ni asanteni sana. Na kitu ambacho napenda kuambia watu wanaoniangalia leo, especially wasichana wadogo ambao wana ndoto, napenda kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Mimi nilikuwa natamani sana kuwa Miss Tanzania tangu na miaka 8 nikiwa darasa la 3 primary school. Na nilikuwa nahisi kama haiwezekani, lakini kwa kumwamini Mungu, jitihada na imani niliweza kufika kuwa Miss Tanzania na hata kwenda Miss World na kufika top 40 Miss World na kufika top 10 Beauty with a Purpose Miss World. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. No dream is too big for you to reach. Kwa hiyo jiamini na utafika katika ile level ambayo unataka kufika. Kama Mama Samia ni rais wa kwanza wa kike Tanzania, kila kitu kinawezekana kwa mwanamke na msichana mdogo wa kike. Asanteni. Mimi kwanza nimerudi, nimeenda kule na nimejifunza mambo mengi. Kwanza kabisa nipende kuambia kwamba mimi na Miss Tanzania tuliopita hatusikilizani kwenye vyombo vya habari wala kwenye social media. Tunakutana, tunaongea na tunaambizana. Kwenye safari yangu mimi kwenda Miss World, nishakutana na warembo wengi sana waliopita na wakaniambia, Halima, fanya hichi, fanya hichi. Na nikawasikiliza. Ndio maana hata Dada Basila Mwanukuzi pia ni Miss World Tanzania 1998. Kuna mambo mengi sana aliniambia. Nimeongea na warembo wengi waliopita wakawa wananisaidia kufika pale. Mimi napenda kuambia Watanzania kwamba kama mimi nimefika top 40, basi Tracy mtegemea atafika mbali zaidi. Kwa sababu kuna mengi nimejifunza na kuna mengi nitamwambia na ninaamini ana muda mwingi wa kujiandaa. Mimi nahisi kama ni wale ninavyosema kila kitu kinawezekana. Na maanisha nilichokiona kule hakuna maajabu ya kusema kwamba Tanzania hatuwezi kufika pale juu kabisa. Kwa hiyo tukiendelea kushikana mkono mimi, Tracy, Miss Tanzania waliopita, I believe namba ambayo mimi nimefika, Tracy ataipandisha juu zaidi na anayefuata atapanda juu zaidi. Mimi nilipokuwa naondoka airport, ukiachana na nilipofika, nilisema as I'm going to Miss World, na hakikisha Tanzania itatajwa na itasikika kwenye masikio ya watu Miss World. Na imetajwa na imesikika. Na ninaamini Tracy anavyoenda ataipandisha juu zaidi ya pale mimi nilipofika. Na anayefuata tutafika pale tulipofika mwaka 2005. Dada yetu aliset the bar too high, Nancy Sumari. Alifika mbali sana. Na yeye ndo mimi ambaye nilikuwa namwangalia anasema inawezekana. Hata kama sijafika mimi, naamini mimi nilipoanza wengine watatupandisha juu zaidi. Ndio hicho ninachopenda kuambia Watanzania. Mimi nimeishia top 40, si haba, lakini Tracy atatupandisha zaidi na anayefuata tutapanda zaidi ya pale. Asanteni.